Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, karibuni tena Fatys Cooking, na leo nawaletea utengenezaji wa meatroll ama meat pie. Ila kabla yote usahau kusubscribe, kulike, kushare na wengine. Pia usahau kuweka comment yako chini, na nenda kanifollow Instagram Fatys Cooking. Lakini na leo pia siko peke yangu, niko na YouTuber mwenzangu Chama Ziami, anawaletea upishi wa fish stick tamu sana na rahisi sana kutengeneza. Nitawekea linki katika description box, usisahau kwenda kuangalia. Na sasa tuende tukaanze kupika. Nimetumia carrot moja kubwa nimeipara, kitunguu maji kimoja nimekikata mfano wa sambusa. Nimetumia pilipili moja kubwa nimekata vipande vidogo vidogo, unga wa ngano vikombe viwili, kikombe kimoja tayari nimeshaweka katika bakuli huwapo, siagi nusu kikombe, custard powder kijiko kimoja na baking powder nusu kijiko. Na hapo nina nyama ya kusaga ambayo nimeichemsha kwa thomu, tangawizi, pilipili manga, uzili pamoja na curry powder na kotimiri. Nimeitia na kiungo ndimu mbili. Na sasa tutaanza kuchanganya unga wetu. Tutaweka ule unga wetu kikombe kilichobakia, na tutaweka ile siagi nusu kikombe. Siagi nilotumia ni siagi ambayo ina chumvi, ndio maana katika ingredient sikutaja chumvi, ila kama utakuwa unatumia siagi ambayo haina chumvi, basi itakubidi uweke chumvi kwa ajili ya kukandia unga wako. Na tutaanza kuchanganya, tuhakikishe kuwa kila kitu kimechanganyika vizuri, usipunguze vipimo. Kama nilivyosema unga vikombe viwili, basi itakubidi siagi utumie nusu kikombe. Kama mnavyoona unga wetu tayari umeshachanganyika vizuri. Natumia maji ya kawaida tu kwa ajili ya kukandia, ila nitaweka ice cubes kwa ajili ya maji yangu ya baridi, ila sio lazima, but ni vizuri kufanya hivyo kama utakuwa unayo. Ila pia sio lazima kutumilia maji, unaweza ukatumilia maziwa instead of maji, pia meatroll zako zitakuwa nzuri tu. Lakini kama utakuwa huna, basi tumia maji ya baridi, ule unga wako uchanganyike vizuri na uwe mlaini. Na utachanganya unga wako mfano wa visheti, hautakiwi kuwa mgumu sana wala pia hautakiwi kuwa mlaini sana. Na pia haukandwi, ni just unachanganya tu upate donge lililokuwa liko imara, limejishika vizuri, halina mabuje hata kiduchu. Jitahidi sana unga wako usiurovye, kwa sababu utakuja kupa shida wakati wa kushepu meatroll zako. Weka maji taratibu taratibu kama ambavyo nafanya mimi. Kama mnavyoona sasa hivi tayari donge langu limechanganyika vizuri, sio gumu, ni laini la size tu. Tutaweka kando kwa ajili ya kuendelea na mahitaji mengine. Ukiweka kando, jitahidi ufunike ile unga wako usipate hewa. Na hapo sasa tutachukua ile carrot yetu, pilipili boga pamoja na kitunguu maji, tutachanganya katika nyama yetu. Tuhakikishe kwa kila kitu kimechanganyika vizuri. Na hapo sasa kama itakuwa chumvi haijakolea wakati wa kuchemsha nyama yako, basi utaweka chumvi. Lakini mimi nyama yangu nilivyochemsha ilikuwa imekolea kila kitu. Kwa hapo ilikuwa naweka just yale mahitaji mengine tu, nichanganye vizuri. Unaweza pia kitunguu maji, carrot pamoja na pilipili boga ukachemsha wakati unavyochemsha nyama yako, lakini hivyo ndio napendelea zaidi mimi. Kama mnavyoona tayari imechanganyika vizuri nyama yetu, tutaweka kando ili tuendelee na step nyingine. Kama mnavyoona unga wetu nimegawa madonge mawili, moja nimeweka kwenye bakuli na moja nimeweka hapo kwenye kibao. Nitasukuma mfano wa chapati, ila hutakiwi kusukuma bapa sana, usukume size tu, usiwe mwembamba sana kama wa chapati. Na kama mnavyoona mimi chini sikuweka unga kwa sababu unga wangu ulikuwa sio mlaini sana. Ila kama unga wako wewe utakucheza kiduchu, utakuwa umeroa, basi itakubidi chini uweke unga mkavu kwa ajili ya kusukuma ili usiwe unaganda chini. Na sasa tumesukuma saizi hii hapo ndio inatakiwa iwe. Nitatumia glasi kwa ajili ya kushepu ama kupata viduara vidogo vidogo. Unaweza kutumia kifaa chochote kile ambacho unahisi ni urahisi wako, kama cookies cutter ama chochote kile, lakini mimi glasi ndio nimeona rahisi zaidi. Nitakata viduara vitatu, ndio unga wangu ulikuwa unatosha kutoa viduara vitatu. Nitaweka kando na then nitakichukua kile kimoja na kukianza pia kukisukuma. Jitahidi usikisukume bapa sana, kiwe size tu, kisiwe chembamba wala pia kisiwe kinene ukachusha ama zikachusha meatroll zako. Na hapo sasa tayari hiyo ndo size inayotakiwa iwe kwa kushepu meatroll. Mimi nitatumia kifaa hicho hapo maalum cha kushepia meatroll. Nitaweka unga wangu juu, then Chukua ile nyama yangu na kuiweka pale juu ili kuweza kuibana meatroll yangu vizuri kama hivyo ambavyo munaona. Ni kifaa ambacho kinajishape wenyewe meatroll, haina kazi sana. Ukiwa na hichi kifaa basi ni rahisi kutengeneza meatroll zako kama hivyo mnavyoona. Imeshajishape vizuri, nzuri na imependeza mashallah. Lakini pia nitaonesha njia nyingine ya kufanya instead kama ukiwa huna hicho kifaa. Nitaonesha kwa haraka haraka tu, sitafanya kwa uzuri sana, ila wewe itabidi ufanye kwa uzuri sana. Mimi yangu sikufanya nzuri kiivo kwa sababu ilikuwa just inaonesha tu kama pia unaweza ukatengeneza meatroll bila ya kuwa na kile kifaa maalum. Utachukua ule unga wako pia utausukuma kama vile ulivyosukuma ule wa mwanzo, ila ule wa mwanzo umeusukuma mkubwa kiduchu, huu usukume mkubwa sana kwa sababu hatutatoa ule unga wa pembeni. Kwa then utabana ule wa juu utauleta huku chini, halafu utabana vizuri, then itabidi uchukue uma kwa ajili ya kudidimiza. Jitahidi udidimize vizuri ili unga wako wa juu na wa chini ushikane vizuri, kwa sababu wakati wa kuchoma kama itakuwa hazijashikana vizuri zitakuja kuachia ama meatroll zako zitacheka. Na unapobana hakikisha kuwa unabana sawa sawa. Mimi yangu mimi haikuja sawa sawa kama nilivyosema, nilikuwa nafanya tu haraka haraka kuwaonesha. Pia nitarekodi video nyingine insha Allah kwa ajili ya kuonesha kwa umakini zaidi. Kama mnavyoona tayari imemaliza na imejibana vizuri pia. Kwa kama utakuwa hauna kifaa basi pia unaweza ukafanya hivyo meatroll zako. Na sasa kama mnavyoona zimemaliza meatroll zetu vizuri, nitachukua kiini cha yai, so ute ni kile kiini tu cha manjano nimekipiga, then napakaza juu katika zile meatroll zetu. Sio lazima kufanya hivyo, ila unapopaka hichi kiini meatroll zako zinazidi kupendeza, zinakuwa zina rangi nzuri. Kwa hiyo ni vizuri kutumia kiini cha yai. Then nitamwagilia kotimiri kavu juu. Unaweza ukamwagilia chochote kile unachokipenda kama ufuta ama mwenyewe chochote ambacho utahisi juu kitapendeza zaidi katika meatroll zako. Then nitaenda kuchoma kwenye oven kwa moto wa 180 juu na chini kwa dakika 35. Inategemea na oven lako, ukali wako. Utachoma mpaka ziwive mfano wa vileja. Uwe makini zisipige rangi sana, zipige rangi ya size tu ndo meatroll zako zitakuwa nzuri. Na hapa sasa tayari meatroll zangu mimi zimewiva baada ya dakika 35, zimeiva juu na chini kama hivyo ambavyo mnaona. Na sasa nitaenda kuzikata ili niwaoneshe ndani zimetokaje. Kama mnavyoona meatroll zetu zimependeza, ni nzuri, zinavutia na utamu wake ulikuwa mashallah. Natamani ujaribu then unipe feedback katika comment. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wengine, na pia usisahau kuweka comment yako chini, na nenda kanifollow Instagram Fatys Cooking, lakini pia usisahau kwenda kwa Chama Ziami kwenda kuangalia mapishi ya fish stick. Amepika fish stick tamu sana na very simple kabisa. Link ipo katika description box yangu, nitawaekea muende kwa Chama Ziami. Bye.